Rama K Online.
B Classic 006 ametangaza kuacha shughuli za muziki, na hii sio mara ya kwanza by the way tunakutana na ripoti ama taarifa kama hizi hapa kutoka kwa B Classic. Kuna kipindi pia miaka kadhaa iliyopita alisha kutoa tangazo kama hili hapa, lakini kaa ni kama kiki fulani hivi, mshikaji alirudi kwenye game. Mwaka uliopita, mwaka 2023, ulikuwa sio mwaka mzuri sana kwa B Classic, maana ni mwaka ambao alitemana na lebo yake ambayo inajulikana kama Champion Studios, ambayo imemlea huyu mwamba toka anaanza career yake ya muziki mpaka level ambazo amefikia sasa hivi. Design kama ambaye ameamua kufungua mwaka wa 2024 vitofauti kidogo, maana kupitia Instagram page ya kwake mshikaji ameweza kutangaza kwamba yeye na masuala ya muziki ndio basi. Sasa kuna moja kati ya post ambayo alikuwa ameiweka masaa kadhaa yaliyopita, alikuwa kwanza amesindikiza na clip fulani hivi, mshikaji yupo kwenye jukwaa ana perform, lakini pale chini ama kwenye caption akasindikiza na caption ambayo ilisomeka kama hivi: "Sorry for everyone, sorry for everything, nimeamua kuacha muziki. God nifungulie njia nyingine, hii haijakuwa fungu langu, ila nilipenda sana maana ni kipaji changu. Inshallah kizazi changu kitakuja kutimiza ndoto zangu kwenye muziki. Samahani sana kwa mashabiki zangu, najua itawakwaza, najua wengi mlitegemea kuwapa burudani, lakini imebidi ikitokea nafasi nyingine huko baadaye, tuombe Mungu inshallah," na kuweka emoji fulani hivi za machozi, emoji za kushukuru, emoji za microphone na emoji za fire. I love music, na kusindikiza na emoji zingine pia za music na kusema kwamba na muziki nitakuheshimu. End of quote. Hii ndio kitu ambacho alikuwa amekiandika B Classic kupitia Instagram ya kwake, na hiki kitu ambacho amekiandika ni thibitisho kwamba yeye ametangaza kuacha shughuli za muziki, pamoja na kwamba bado anaupenda muziki, lakini anaamini kwamba labda haikuwa fungu lake na anaamini kwamba kizazi chake huenda wakaja kuendeleza ndoto ambazo alitamani kuzitimiza. Hii ni post ambayo B Classic alikuwa ameiweka na mpaka sasa hivi hajatoa any official report ama any official statement kuhusiana na kilichomfanya akaamua kuchukua hatua hizi. B Classic of course, juzi kati kama unakumbuka, ameachia msururu wa ngoma kadhaa, nadhani kwamba ilikuwa ni EP ama album, lakini ilikuwa na ngoma nyingi sana, ngoma nzuri sana ambazo binafsi mimi niliamini kwamba itakuwa ni kama comeback yake baada ya kuanza kutemana lebo ya Champion Studios, lakini B Classic alikuwa amefikiria otherwise bana. Wewe pia unaweza kuwa na maoni yako kuhusiana na maamuzi ya B Classic. Drop kwenye comment section uniambie what do you think about this. Wananiitaje the 5 star presenter Rama K.